Unahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Sisi kwa kweli tunamwomba Mwenyezi Mungu na tuendelee na kinga hizi na kuzuia, kwa sababu haya ni maradhi ambayo hayapo hapa. Kwa hiyo kuingia kwake itakuwa mtu ambaye ana virusi hivyo au watu wenye virusi hivyo wakiingia humu nchini, na wakiingia humu nchini bila sisi kujua, na tukianza maambukizi ya ndani, athari zake zinakuwa ni kubwa mno na ni ngumu mno, kwa sababu Watanzania wengi chakula cha siku, mtu anahangaika siku hiyo kupata mlo wa siku hiyo. Sio kwamba watu wana uwezo wa kuweza kuweka hifadhi nyumbani ya chakula cha wiki mbili, cha mwezi mmoja. Wengi tunahangaika ili upate mlo wa siku hiyo, ni siku hiyo hiyo ufanye shughuli. Kama siku hiyo kufanya shughuli ndio chakula hakuna. Sasa katika mazingira yetu haya, ukisema uweke karantini kwamba watu wote wakae majumbani wasitoke kama iliyopo karantini Milani, utapata tatizo lingine la watu namna gani ya kuweza kufanya maisha. Kwa hiyo swala la kuzuia pasiwe na maambukizi mengine ni jambo muhimu sana, lakini pia lazima uweze kuweka mipango ya kwamba je, likitokea hili ambalo tunamuomba Mwenyezi Mungu lisitokee, utafanya taratibu gani? Kwa hiyo mipango ya kwamba ya serikali kuweza kutumia fedha zake kuwasaidia wananchi ambao watalazimika wakae majumbani wasitoke nje kwa sababu wana maradhi hayo. Na tatizo kwamba ukianza kuugua na watu wakaugua, kuna mashine za kuweka oxygen zinazohitajika. Sasa sisi hapa hatuna, hata nchi zinazoendelea. Kwa mfano Ufaransa. Ufaransa nchi inayoendelea kabisa. Nilikuwa nasoma taarifa, wanasema wa Ufaransa hizi mashine za kuvuta hewa wanazo 5,000 Ufaransa yote. Wajerumani ndio afadhali, wao wana mashine nyingi. Wana mashine kama 350,000. Wakizungumzia kwamba labda Wajerumani waweze kusaidia mashine ziende katika hizi nchi nyingine, lakini kwa sisi hizo mashine za kusaidia kupumua sijui kama ziko 5 nchi nzima ama 6, ni hali ngumu. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atusaidie tusianze kupata maambukizi ya sisi kwa sisi, la sivyo linaweza kuwa ni janga kubwa. Na kuna watu wanazungumza, na ni kweli malaria inaua watu wengi zaidi. Kuna maradhi mengi yanaua watu wengi zaidi. Tunapaswa kuweza kuweka jitihada, lakini hili likiingia linavyoweza kusambaa na vifo vyake vinakuwa ni vingi mno. Italia hivi sasa kasi ya vifo, yani ukichukua namba ya vifo na watu waliopata virusi, katika kila watu 100 waliopata hivyo virusi, watu 8 wamekufa. Hii ni kasi ya juu sana ukilinganisha na kasi ya maambukizi yaliyotokea mwaka 1918, wanaita Spanish influenza, kwa sababu mfalme wa Spain alikuwa miongoni mwa watu wa mwanzo kufariki, ndio ikapewa jina la Spanish influenza. Watu waliofariki katika kipindi cha mwaka mmoja miwili walikuwa watu milioni 50 duniani kote. Na wakati ule idadi ya dunia, wananchi waliokuwepo duniani ilikuwa ni kama watu bilioni 2.5. Hivi sasa idadi ya watu duniani ni bilioni 7.5.
Sasa ni gonjwa ambalo lina hatari ikiwa litaingia kwa kasi ilivyokuwa ya Spanish influenza,